Sisi kama wachezaji tunakupambana na kila timu malengo yake kuna kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, kama Mwenyezi Mungu tujalia kuchukua ubingwa basi tutachukua tu.
Tutegemee kukuona pia ndani ya Azam FC.
Siwezi kulizungumzia hilo yangu.
Eh?
Siwezi kuzungumzia hilo.
Kocha amekuja wa viwango, ni mwenye uzoefu wa klabu bingwa zaidi.
Siwezi kuliongelea hilo langu. Kwa hiyo niulize maswali tu ya Azam FC.
Kifupi, kocha mmempokea.
Sisi kama wachezaji tumempokea vizuri na tutafanya kazi naye vizuri.
Tutarajie Faisal Foundation msimu ujao.
Azam FC. Lusajo Mwaikenda, hongera kwanza kwa mchezo Wape Tabasamu.
Shukrani sana.
Limekuwa tamasha la aina gani?
Limekuwa tamasha zuri ndani ya misimu minne, limekuwa likifanya vizuri sana, limekuwa likitukutanisha pamoja ligi inapoisha. Kwa hiyo ni idea nzuri kwake Dickson Job na Kibwana Shomari. Kwa hiyo limetukusanyisha pamoja na mashabiki wetu wengi wa Morogoro, na hata sisi pia tumekuja na hisi hapa, kila mtu aliyekuja nini ameenjoy kwenye tamasha hili.
Tulitegemee hili tamasha kwa upande wa Lusajo Mwaikenda.
Mimi ninahisi linahitaji kujipanga zaidi, kwa maana watu wengi wamekuwepo nini wakifanya matamasha haya, lakini nimekuwa nikiwaunga mkono pia. Kwa hiyo matamasha yakiwa mengi inakuwa nini napoteza nguvu pia, kwa maana muda wa kupumzika wachezaji ndio huo hapo. Kwa hiyo mimi nitasupport wenzangu pale nini wanaponihitaji, lakini nitakapokuwepo tayari na mimi kuanzisha langu ninaweza nikafanya hivyo.
Kama nahodha wa Azam FC, amempokea kocha mkubwa mwenye CV kubwa Florent Ibenge. Nyie kama wachezaji na wewe kama nahodha unazungumza nini baada ya kufika kwa Florent Ibenge kwenye kikosi chenu?
Mimi ninavyojua ni mwalimu mkubwa mwenye maono makubwa, na sisi kama wachezaji tupo kwa ajili ya kumpa support yote na kukipokea kile ambacho nini anachotupa. Kwa hiyo nini namkaribisha sana, kwa maana yupo katika timu kubwa, na sisi kama wachezaji tutampa full support ambayo tunaotakiwa kumpa.
Kuna changamoto yoyote kucheza na kocha mwenye CV kubwa kama Florent Ibenge? Pengine labda unafikiria wachezaji, labda wewe mwenyewe.
Hamna changamoto kubwa, kwa maana Azam FC pia nina wachezaji wazuri, nina wachezaji wakubwa, kwa hiyo na ni mwalimu mkubwa tumempata pia. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupokea kile anachotupa, kukileta kiwanjani. Kwa hiyo sisi tu tutakisikiliza kile ambacho nini anachotupa sisi kama wachezaji, ili mradi tuje kukirepresent katika mechi husika.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Bana, huyu ni Lusajo Mwaikenda kiendelea kuzungumza hapa. Msindo, wewe subiri basi kidogo. Pascal Msindo, hongera kwa mchezo Wape Tabasamu.
Bana, shukrani sana.
Bana, umekuwa ni mchezo wa aina gani?
Umekuwa mchezo mzuri siku zote. Mchezo kama huu hapa unakuwaga ni kwa ajili ya kuhamasisha watu ambao wasiojiweza, lakini sisi kwa wenyewe kama wachezaji waga tuna enjoy na kunakuwa na competition, ni jambo zuri ambalo tunashukuru kila msimu.
Bana, usajili ndio wakati wake huu hapa. Pascal Msindo katika mafurubeki wa kushoto ambao alikuwa kwenye kiwango bora sana msimu huu. Ni pamoja na wewe. Sio mimi, ni takwimu zinazungumza na watu wanazungumza kwa sababu wanafahamu mpira. Status yako kwa sasa iko vipi kwenye issue yote ya malisio ya vilabu vingine vya soka hapa Tanzania na nje?
Kuhusu vilabu vingine siwezi nikazungumzia sana, lakini nachoweza kusema kwa sasa bado nina mkataba na Azam na nitaendelea kuwepo Azam. Hayo mambo mengine bado ni masuala ya management yenyewe.
Umri wako ni mdogo. Amekuja kocha mwenye CV kubwa Florent Ibenge kwenye kikosi chenu cha Azam FC. Nini ambacho unajisikia?
Kwanza ni furaha kwangu na faraja kwa sababu tunaondoka.
Haya, huyo ni Florent Ibenge ambaye basi kata. Tayari eh? Tayari. Baada ya dakika 90 kumalizika, golikipa wa mpira Khomeini Abubakari niko naye hapa. Bana Khomeini, hongera kwanza kwa Wape Tabasamu.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Dhumuni la kuja hapa ni kwa sababu ya kuwasaidia watu ambao wasiojiweza na kuwapa msaada ili watu waweze kutabasamu. Hicho ndio kitu kikubwa. Kuhusu masuala ya mpira, nimefriend mechi game nzuri, tumepambana na nashukuru Mwenyezi Mungu tu amejalia na tumepata ushindi. Yeah.
Khomeini Abubakari, wewe ni golikipa mkubwa sana Tanzania, lakini kuna rumors nyingi sana za kusema kwamba Khomeini mbona amefika upande wa Dar es Salaam Young Africa kiwango chake kama kimeshuka hivi. Shida ni imekuwa ni nini? Watoe wasiwasi watu wanaofikiria pengine hivi.
Kila jambo Mwenyezi Mungu ndo anapanga, lakini mimi effort yangu mimi naendelea kupambana na siamini kama mimi kiwango changu kimeshuka. Sijapata nafasi kubwa sana kucheza kwa sababu ya time ya kucheza, lakini naamini Mungu atajalia kheri. Kwanza lazima ukubali, lazima ujifunze kupitia mtu mwenzako wanaocheza na uwape support wale wanaocheza. Kikubwa ni hicho tu.
Asante sana Khomeini.
Inshallah, shukrani.
Haya, huyu ni Khomeini Abubakari ambaye ni nyota wa Young Africa, goalkeeper wa timu ya Young Africa, akiwepo pia kuwapa tabasamu watu wa kutoka Morogoro. Tuendelee kufuata update mbalimbali kutokea hapa Jamhuri Morogoro.